Alikuwa anaonyesha unyenyekevu na utiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumeambiwa kuwa ni kigezo chema, qudwatun hasana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuige badala ya kujikweza na kujipa ukubwa na wengine kutaka kuwa miungu watu hapa duniani. Unatakiwa uwe mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni moja ya sharti ya kukubaliwa maombi yako, kuonyesha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Hii aya tukiichunguza, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ina dondoo mbili muhimu sana. Ya kwanza, aya nyingi zilizokuja katika sura hii ya kuuliza ilikuwa linapatikana neno kwamba qul, yasalunaka anil khamri wal maisir qul. Kwa hiyo anaambiwa Mtume Muhammad waeleze. Yasalunaka anil ahilla inakuja qul, yasalunaka anir ruh qul. Yani anaambiwa Mtume Muhammad waeleze, waambie hivi kwamba Mungu wako Mwenyezi Mungu, Mungu wenu anasema hivi hivi. Lakini katika aya hii wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu wa idha sa'alaka ibadi anni, Mwenyezi Mungu ajibu fa inni qarib. Haikusema kwamba qul, we Muhammad waambie au wajibu hivyo. Inajulisha au siri iliyokuwepo hapa. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametaka kutujulisha kwamba maombi yako unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiweke wasita, wala usipate taabu usumbuka hapa kwenda kulitafuta kaburi la Sharifu, sio kama ni Sharifu kweli au ndo tunapeana majina ndio ya kujikweza. Usihangaike kwenda sijui kwa nani kwa nani, dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea moja kwa moja. Na inawezekana huko kwenda kwa Sharifu ndio kwa sababu usipokele dua yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka tumuombe maombi yake, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, tuonyeshe sisi ni wanyenyekevu kwake.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.